ربنا أفرغ علينا صبرا، ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tupo ukingoni kabisa mwa mada yetu hii ambayo inasema kwamba afdalul ibadati dhikrul maut, kwamba ibada iliyokuwa bora zaidi ni kuyakumbuka au ni kukumbuka umauti. Leo hii tena, watukufu wa Uislamu, ikiwa ni kama ada na wadhifa ambao tumepewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na wadhifa ambao umetufanya sisi kuwa ndio umma bora wa Mtume Muhammad. Wadhifa huo si mwingine bali ni wadhifa wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, kwani Mwenyezi Mungu umma huu wa Mtume Muhammad aliusifu kwamba ni khaira ummatin. Kwa sababu gani? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Leo hii pia tukiwa hasa katika mada yetu hii ya kukumbuka umauti, tutaanza kwa riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akiwa yuko na masahaba wake, Mtume akawauliza wale masahaba kwa kuwaambia kwamba je, hivi mnamfahamu nyinyi mtu ambaye ni mwerevu zaidi kwenu nyinyi? Atadrun man akiyasukum, mnamjua kwamba katika yenu nyinyi ni nani ambaye ni mwerevu zaidi kwenu nyinyi? Wale masahaba tabaan walikuwa hawafahamu, wakamwangalia Mtume Muhammad na kumwambia la ya Rasulallah sallallahu alaik, hapana ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi hatumfahamu ni yupi ambaye ni mwerevu zaidi kwetu sisi, tufahamishe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akawaangalia masahaba zake na akawaambia wale masahaba wake kwamba mwerevu zaidi kwenu nyinyi aktharukum lilmauti dhakira, la ilaha illa Allah. Akasema kwamba ni yule ambaye miongoni mwenu mkijiangalia mkajirejea nyinyi wenyewe mtamkuta kwamba ni mwenye kukumbuka umauti sana. Yule ambaye anakumbuka zaidi umauti kwenu nyinyi, basi huyo ndiyo mwerevu zaidi kwenu nyinyi. Aktharukum lilmauti dhakiran wa ahsanukum istidadan lahu, la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad akawaambia masahaba wake kwamba mwerevu zaidi kwenu nyinyi ni yule ambaye andao lake La huu umauti analifanya kuwa ni zuri zaidi ni yule ambaye anajiandaa vizuri zaidi na umauti. Kipindi kilichopita tuliangalia wasia wa Amiri al-Mu'minin kwa mwanawe Hassan, akimwambia kwamba angalia, mauti yasije yakakukuta ukiwa katika hali mbaya, halatin sayyi'a. Angalia sasa hapa napo leo hii Mtume Muhammad anawaambia masahaba wake kwamba mwerevu zaidi kwenu nyinyi ni yule ambaye ahsanukum istidadan lahu, yule ambaye ana maandalizi mazuri zaidi kwenu nyinyi kuyaelekea au kuuelekea huu umauti. Masahaba baada ya kupata maneno mazito haya kutoka kwa Mtume Muhammad wakashikwa ni butwa. Qalu, wakasema kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wama alamatuhu, Mtume Muhammad, huyu mtu sisi tutamjuaje? Alama yake ni ipi? Tutamfahamu vipi huyu mtu kwamba yeye ndiyo ana maandalizi zaidi kuelekea umauti? Wama alamatuhu ya Rasulallah, alama yake ni ipi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad akawaangalia masahaba wake, thumma qal, kisha akasema kuwaambia masahaba wake, mnataka alama za huyu mtu? Atajafi an daril ghurur, huyu mtu miongoni mwa alama zake ni kwamba anakuwa mbali na ulimwengu, anakuwa anajiweka mbali na hii nyumba ya mahadao, nyumba yenye kuhadaa ulimwengu. Ulimwengu ni darul ghurur, ni nyumba ambayo inamuhadaa mwanadamu. Mwanadamu unajikuta kila siku unahangaika katika huu ulimwengu, unaisahau akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaporejea katika Qur'an, anapokuja kutuangalia kutuelezea huu ulimwengu, anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun. Angalia Mwenyezi Mungu, huu uhai wa huu ulimwengu, maisha tunayoishi katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba huu uhai wa ulimwengu ni laibun, ni mchezo, hakuna kitu, wala haun, na ni pumbao, wazina, na ni kipambo. Angalia, ndio maana unamkuta kwamba mwanadamu siku zote anapokuwa katika huu ulimwengu hana kitu chengine zaidi ya vitu hivi. Mwenyezi Mungu anatuambia haya maisha mnayoishi hapa ulimwenguni, haya maisha ni michezo tu, ni pumbao, ni zina, ni vipambo. Watafakhurun bainakum, na ni kujifakharisha kwenu nyinyi. Angalia watu leo, wale wenye fedha wanajifakharisha kwa kununua magari ya kifahari. Yule kanunua gari hili, yule atakwenda atanunua gari lile. Yule kanunua kitu hichi, ana jumba hili la kifahari, yule atakwenda atatafuta jumba ambalo ni bora zaidi ya lile. Watafakhurun bainakum, kujifaharisha kwenu nyinyi. Ndio maisha ya ulimwengu, ndio maisha haya. Huyu akiwa na kiwango hichi cha pesa, na huyu naye anataka awe zaidi yake. Ni kwa nini yule awe bilionea, mimi nisiwe bilionea? Ni kwa nini yule atembelee gari fulani, mimi nisitembelee gari hile? Tafakhuru bainakum. Haya ndiyo maisha ya ulimwengu. Watakathuru fil amwal, kujikithirisha katika pesa, mali, mnashindania mali tu, hakuna chengine. Billahi alaik, imefikia hatua mtu yuko razi aende, wenyewe wanaita kuperform kwenye music, anaenda kwenye holi anaimba music masaa 6. Mtu huyo hayuko razi kukaa dakika 10 kumtaja Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Moyo wake utatulizana wapi? Moyo wake lini utatulizana? Ni lini atakinai katika ulimwengu?
Kwa sababu vitu vya kumwacha yeye akinai ulimwengu havifanyi. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, nyoyo hutulizana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Hamtaji Mwenyezi Mungu, muda wote anafikiria miziki. Masaa 6 yuko jukwani anaimba mziki, kupata dakika 2 kumdhukuru Allah hana. Takathuru, uhai wa ulimwengu, takathurun watakathurun fil amwal, kukithirishana tu katika fedha, mnashindana kwenye mali. Wal aulad, na watoto. Billahi alaik, watoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini leo hii inafikia hatua mtu kuona kwamba kupata watoto ni ujanja wake. Anamfuata yule ambaye hana watoto na kuanza kujifaharisha. La ilaha illa Allah. Yule mwenye watoto wa kiume watupu atajifaharisha kwa yule mwenye watoto wa kike. Yule ambaye ana watoto wa kike atamwangalia yule ambaye hana hata mtoto wa kike, atajifaharisha kwake yeye. Takathurun, watu wanajifaharisha, watu wanashindana kupata pesa, watu wanashindana kuzaa watoto. Na ndiyo maana kama mkikumbuka Mtume Muhammad, katika moja ya vitu ambavyo walimkebehi majahili ni kwa sababu gani? Ni baada ya kufariki mtoto wake wa mwisho wa kiume, wakasema kwamba Muhammadun abtar inqata'a nasluhu, kizazi chake kimekatika. Akifa basi Muhammad na yeye utajo wake katika huu ulimwengu hakuna. Takathurun fil amwal wal aulad. Mwenyezi Mungu sasa anakuja anashabihisha huo uhai wa ulimwengu, anasema kamathali ghaith, ni kama vile mfano wa mvua. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni kama vile mfano wa mvua. Mvua inaponyesha, yule mkulima anaona mazao yake yanampendezesha, lakini baadaye yale mazao Mwenyezi Mungu anasema thumma yahij, kisha yananyauka, fatarahu musfarran, kisha ile mimea inakuwa njano, kisha yanakuwa ni mabua. Hivi ndivyo mfano wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu hivi ndivyo anavyoushabihisha huu uhai wa ulimwengu ambao sisi leo hii tunajisahau kabisa. Mtume Muhammad anaendelea kuwaambia masahaba zake, anawaambia attajafi an daril ghurur. Moja ya sifa za huyu mtu ni kwamba yeye hujiweka mbali na hii nyumba ya mahadao, huu ulimwengu. Si mtu wa kupenda ulimwengu. Walinabatu ila daril khulud, na vile vile huyu mtu hujikurubisha zaidi ila daril khulud, na nyumba ya milele. Ni kwamba huyu mtu anajikurubisha na akhira, amali zake ni za akhira, anaifanya hii dunia kama ni chumo kwa ajili ya akhira. Watazawudu lisukna alqubur, na vile vile huyu mtu anajiandaa na makazi ya pale makaburini. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna makazi yenye kutisha kama makazi ya kaburini. Hakuna. Makazi ya kaburini ni makazi ambayo sisi sote yatupasa tuwe ni kwenye kujiandaa nayo. Ile sehemu inatisha. Ile ni nyumba ambayo sote tutaishi, lakini ni nyumba ambayo inatisha. Al-Imamu Zainul Abidin akiwa yuko katika munajati na Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, famali la abki, nina nini mimi? Kwa nini nisilie? Abki li khuruji nafsi, ninalia ile siku ambayo Israil anakuja anaitoa hii roho yangu mimi, tena na huu ulimwengu hatuna tena mawasiliano. Watoto niliokuwa nawapenda ninawaacha, nyumba niliyoigharamikia miaka na miaka kuijenga ninaiacha, magari mazuri mazuri ambayo nilikuwa nikitembelea ninayaacha.
Mashamba makubwa niliyokuwa nikiyamiliki leo hii ninayaacha. Abki likhuruji nafsi, abki lidhulmati qabri, la ilaha illa Allah. Ninalia kutokana na kiza cha kaburini. Siku unaingizwa pale, wanakusindikiza watu wengi, wakishakufukia na mchanga, hakuna yeyote anayebaki pale. Pale chini ya mwanandani unabakia peke yako. Mchanga zaidi ya tani 1 inakuja juu. Kiza kizito ambacho unakutana nacho siku ile ndani ya lile kaburi. Alimamu Zainul Abidin anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abki lidhulumati qabri, ninalia kutokana na kiza hichi cha kaburini. Abki lidhiqi lahadi, ninalia kutokana na ufinyo wa huu mwana wa ndani ambao mimi nimewekwa. Huu mwana ndani ambao mimi nimelazwa ni mwembamba, ni mfinyo, unaniminya, unanibana. Mimi ninalia kutokana na haya mateso ninayoyapata. Abiki lisuali munkarin wa nakirin iyai, ninalia kutokana na maswali wanayoyauliza Munkari wa Nakir. La ilaha illa Allah. Munkari wa Nakir, watu wanapoondoka tu wao wanakuja kuanza kukuuliza maswali. Wanadamu tumejisahau. Katika huu ulimwengu tunaongea kila tunachokiongea. Mtu kila kitu unakizungumza, kila kitu unakifanya, hauna kikomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anishimali qa'id, wapokeaji wawili wanapokuwa wanapokea, kuumeni kwako, kushotoni kwako, wapo kila unachokifanya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema kauli yoyote ile mtu haitamki, kuna ambao wapo tayari wanachukua wanaandika. Haya ndiyo maisha tunayoishi sisi leo hii. Haya ndiyo maisha tunayoishi. Siku ikiingia kaburini pale utaulizwa. Al-Imamu Zainul Abidin anasema abki lisuali munkarin wa nakirin iyai, ninalia kutokana na maswali ambayo sijui leo nitakuja nitaulizwa maswali gani na huyu munkarin wa nakir. Je, maswali nitakayoulizwa nitaweza kuyajibu? Je, nitakuwa ni mwenye kustahiki kuulizwa hayo maswali? Katika huu ulimwengu siku zote nilikuwa ni mzinifu, naudhu billah, mnywaji wa pombe, naudhu billah, mimi ni mrongo, mimi ni mfitinishaji, kila uchafu nilikuwa nikiufanya katika huu ulimwengu. Mungu atunusuru. Je, nitakuwa ninastahiki kuulizwa maswali ya kuambiwa kwamba ni nani Mola wako? Waislamu, hivi ni vitu vya kuviangalia. Wakati mwingine hata kule kustahiki kuulizwa maswali mwenyewe ustahiki kutokana na uchafu uliofanya katika huu ulimwengu. Abiki lisuali munkarin wa nakirin ija, abiki likhuruji min qabri, ninalia ile siku ambayo nitatoka katika kaburi langu, uriyanan, hali ya kuwa niko utupu, sina kivazi chochote, dhalilan, nikiwa ni dhalili, hamilan thiqili ala dhahari, matatizo yangu yote nimeyabeba mwenyewe, hakuna mtu anayenisaidia, madhambi yote niliyoyafanya niko nayo. Hiyo siku ndiyo ninalia mimi. Watukufu wa Uislamu, katika moja ya vitu muhimu ambavyo sisi yatupasa tujiandae navyo ni umauti. Tusiwe ni wenye kuhadaliwa na huu ulimwengu, tusipumbazike na huu ulimwengu tukasahau kwamba sisi katika huu ulimwengu ni wenye kupita, na makazi ya ukweli na makazi ya milele ni makazi ya akhira. Ndugu zangu, Nashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza, na mpaka hapa nitakuwa nimefikia kikomo kwa siku ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.